Watu wanapokuwa wamepishana kwenye ndoa, mume na mke, mtu anapokuwa na ile hasira anayokuwa nayo katika ile situation aliyokuwa nayo, anajiona peke yake, haoni kama kuna watoto, haoni kama kuna watu ambao wako nyuma yake ambao wanamtegemea yeye. Kwa ile hasira anaamua kuondoka kwenye ndoa, anaacha watoto. Ni mume anaondoka, anaacha watoto, hajui amewachaje, walelewe na baba yupi. Ni mama anaondoka, lakini anaacha watoto, haingii ni gharama wale watoto kulea. Yaani kwa sababu yeye amekasirika, hilo swala la kwamba watoto watakuwaje, watalelewaje, yani hilo halimsumbui tena. Sasa ni vitu vya kuangalia. Sasa kama ni vitu vya kuangalia, inabidi viangaliwe kwa pande zote mbili, kwamba mume aone umuhimu wa mke wake, kwamba huyu mke ni wa muhimu katika hii familia kulea hawa watoto, na mume na mke aone umuhimu wa mume wake kwamba huyu ni baba ambaye anatakiwa kulea familia, kulea watoto katika familia hii, ili hawa watu wawili waweze kuishi vizuri, waweze kuwalea watoto wao pamoja kwa umoja, ili watoto waweze kupata malezi mazuri. Lakini pia ni gharama ambayo wazazi watakubali kuibeba kwamba sisi tupatane ili watoto wetu waweze kukaa vizuri. Yaani mtu asiishi tu kwenye ndoa kwa sababu anavumilia kwa ajili ya watoto, hapana. Yaani mume akubali kulipa gharama ya kupatana na mke wake waishi vizuri, na mke pia akubali kulipa gharama ya kuishi na mume wake vizuri ili watoto wao waweze kuwa na malezi mazuri. Hizo ni gharama za kulipa. Maana lakini pia kuna jambo lingine ameshalizungumza sana, lakini naendelea tu kulizungumza maana ndio ukweli mwenyewe kwamba katika mambo yote anayepiga vita ndoa ni shetani.
Exactly.
Na huyu anaweza akamtumia mwanaume, anaweza akamtumia mwanamke kwa namna yoyote ile. Haijalishi mwanamke ameokoka au mwanaume ameokoka au ni mtumishi wa Mungu, shetani hapati kizuizi chochote cha kumwingia mtu yoyote kumjaribu. Kama aliweza kumwingia Bwana Yesu, mjaribu atamjaribu, akamwendea Yesu. Akamwambia ikiwa ni mwana wa Mungu jitu. Yesu ni mwana wa Mungu na anajua vizuri. Alikuwa na uthubutu. Sembuse Margaret. Sembuse mtu mwingine. Kwa sasa tuwe tuna jicho hilo la kutazama hila za adui kwa ajili ya kutunza ndoa zetu, kutunza familia yetu. Kwa sababu tunapokuwa na malezi kwa watoto ambayo hayana msingi mzuri, ndo hizo hizo ndoa ambazo zinakuja kuleta shida, ndo nasikia zinaachana kwa sababu ya kukosa maadili. Na kama anaona kama babake aliachana au mamake aliachana, hata kuachana ni rahisi tu. Sasa kwani kuna tofauti gani? Ndicho alichokisema mtumishi wa Mungu kwamba anaona kwamba naweza nikaishi peke yangu, mbona babangu aliishi peke yake, mamangu aliishi peke yake na ametulea. Kwa hiyo inatengeneza generation, lakini huwa haukuwa ni mpango wa Mungu toka mwanzo.